Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji haswa katika mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo, natumai umzima, ubuheri wa afya na mipenye nipo kukwema. Waswahili walisema ya kwamba akuvuguzaye hakwambii toka, ila tu anakuonyesha kwa vitendo. Na sasa siku za mwizi hazipiti 40. Mbona natumia matamshi ya aina hiyo? Kuna hatari kubwa haswa katika chama cha ODM baada ya kutangaziwa hatari hadharani na kufukuzwa katika serikali ya Rais William Ruto ghafla baada ya kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga kuaga dunia. Niko na kanda ambayo naenda kuiweka hewani tusikize vile ODM imefukuzwa serikalini, kwa sababu kanda hii itaunda msingi haswa kwa yale ambayo naenda kuyazungumzia katika kanda hii. Lakini kabla niweke hiyo kanda, naomba kufahamisha kwamba seneta wa kaunti ya Nandi Samson Cherargei aliyechaguliwa kupitia chama cha UDA ametangaza hatari na kusema ya kwamba ODM isahau, hawezi kupata nafasi ya kuwania kiti cha urais katika serikali jumuishi, hawezi kupata nafasi ya pili deputy president position, hawawezi liwe liwalo, ila tu waende watafute viti zingine hapo serikalini kama za kuwa mzee wa mtaa na viti zingine za kanisa. Naomba kuiweka hewani hiyo sauti tuisikize, ili msije mkasema ni mimi nimemuwekea matamshi ama maneno kwa mdomo wake. Nikirudi nitakuwa nachanganua zaidi. Kabla niweke hiyo sauti, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo. Unapoendelea kutazama hii kanda kwa heshima na taadhima, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe na kupembeleza uweze kusubscribe na sambaza hii kanda kwa group moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata Facebook, ili tuende kujulisha wengi tena zaidi. Tumsikize Senator wa UDA Samson Cherargei.
So I want to tell wenzangu, kama ni wale tuko broad base, kama ni wale wanataka tufanye kazi pamoja, viti yote mbili ya juu ya rais na deputy ishaenda. So jipange, labda waombe ile ya kanisa ama sijui ya gani, but they should watafute ingine. Sisi tuko broad base, lakini kuna viti mbili hatuwezi ongelea kwa coalition, President William Ruto na Professor Kithure Kindiki. I want to tell them waombe zile viti vingine mpaka ya mzee ametaa. Lakini tukienda any negotiation in building a coalition going into the future of 2027 to 2032, the deputy president of His Excellency Dr. William Ruto is Professor Kithure Abraham Kindiki, kwa sababu ya shukrani yetu kwa kusimama na kijana yetu Rais William Ruto.
Sauti hiyo ni ya Samson Cherargei ambaye alikuwa sometimes alikuwa anapendekeza kwamba hata kiti cha rais ama rais wakati anawania kiti aongezewe muda zaidi kutoka miaka 5 hadi miaka 7. Sasa amesema viti zile ziko kwa ODM, nafasi ya kuwa mzee wa mtaa, kanisa na viti zingine, lakini wasahau deputy president position na cha rais. I want to put this into perspective so that we can really understand what is really happening in broad-based government. Matamshi ya Cherargei yanamaanisha nini? 1. To silence ODM political party in the so-called broad-based government. Hivi majuzi tuliweza kushuhudia kiongozi wa chama cha ODM kwa sasa Oburu Odinga akisema tunataka kiti cha naibu rais, la sivyo tuende kivingine. Wengi wakasema, wakapendekeza Gladys Wanga ambaye ni gavana katika kaunti ya Homa Bay atakuwa running mate wa Ruto, kwa sababu kuna wakati Ruto alisema wameelewana katika chama cha UDA ikiwa mwanaume atawania kiti cha urais, naibu rais lazima awe mwanamke, ama mwanamke anapowania kiti cha urais, Mzee lazima ama mwanamume lazima atakuwa deputy president. Sasa hii ni ishara tosha ya kuambia ODM, msahau hamuwezi kupata nafasi ya pili katika taifa la Kenya kwa sababu kuna uwepo wa Profesa Kithure Kindiki. La sivyo serikali jumuishi iishe. Na hivyo ndivyo serikali jumuishi imeisha. Number 2, matamshi hayo yanamaanisha nini? To revive the deputy president Professor Kithure Kindiki politically. Yaani kumfufua naibu rais Professor Kithure Kindiki kisiasa. Kivipi? Wakati ODM iliendelea kusisitiza kwamba 2027 ikiwa ODM tutaenda kumuunga mkono kuchaguliwa tena kwa Rais William Ruto, lazima tukabidhiwe nafasi ya pili. Jambo hili liliweza kuchangia makali ya Profesa Kithure Kindiki kupungua, kwa sababu tulikuwa tunashuhudia akienda empowerment mahali, akienda kila mahali kutembea na machopa hapa na pale, kutoa hela hapa na pale, kila kitu, noma si noma, fire si fire. Tangu ODM ianzishe mchakato wa kudemand the deputy president position, hatujamuona wazi hadharani akichacha kisiasa naibu rais Profesa Kindiki. Sasa ni hakikisho kupitia Cherargei kwamba naibu rais, endelea na kazi yako kwa sababu wewe ndiye utasimama na Ruto 2027. Hawa wengine ni kuongea, kupiga makelele hapa na pale, lakini sisi tuko na mikakati yetu ambayo tunaenda kuitumia. Lakini kwa kusema ukweli, Cherargei muda huu ambao ametoa siri hii ni mapema, kwa sababu tumebakisha mwaka mmoja na zaidi ya miezi 6 ili uchaguzi kuandaliwa humu nchini. Angezungumza maybe next year mwezi wa 5 hapo, kwa sababu siri ameifichua mapema. Sijui kwa nini akaamua kumwaga mtama kwenye kuku wengi, kumaanisha ODM anza kujipanga sasa hivi. That is why I've been insisting that politics is dynamic. It can change anytime, and it has changed. The so-called broad-based government is not going to exist, whether you like it or not. So ODM wajipange, waone wataingia mrengo upi, wawanie kiti cha urais ama waingie katika mrengo wa upinzani, kwa sababu washafukuzwa kutoka upande huu mwingine wa UDA, vile Cherargei amezungumza. What do you think? ODM ingie katika mrengo wa upinzani wa kina Rigathi Gachagua na Stephen Kalonzo Musyoka ama wawanie kiti cha urais? Niandikie katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. I'm requesting, if you are watching but you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload a video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a video clip to watch. Remember to share our content also at the WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Ladies and gentlemen, people, let's meet in the next video. Bye bye for now.